Okay, stori yetu inafunguka hapa. Kuna huyu mama alikuwa anamnyanyasa baba mkwe yake, anamwambia wewe mzee, umekuja kujaza choo huku ndani, yaani maana yake nini? Mara ghafla mume wake akaingia, akawa amemuona, anaona kila kitu baba yake anavyoteseka. Unaona, huyu mama anasema wewe nakwambia humu ndani utakula kwa masharti, unanisikia? Okota hiyo pilipili, okota pilipili, utakula kwa masharti kuanzia sasa hivi. Anamnyanyasa huyu mzee. Sasa mzee alikuwa na shida moja, alikuwa anaumwa, kwa alikuwa hawezi hata kuongea, alikuwa hawezi kunyanyuka, kwa hiyo mpaka anyanyuliwe. Mzee anapewa adhabu, anasema wewe, yani unajitia sijui mshirikina wewe mzee, wewe mzee utaonekana mchawi eh? Yule mama anaongea maneno mabaya mbele ya mzee, anamtesa baba mkwe wake. Sasa huyu jamaa kumbe alichungulia akaliona tukio zima, alafu akarudishia mlango, unaona, akatoka nje sasa kuja kusubiria, asubirie kisanga mpaka kiishe, alafu kisha aingie sasa mfume mke wake. Unaona, mzee anadondosha pilipili, unaona, anamwambia wewe, hivi unatuchukuliaje? Nitakupiga bao, nitakupiga bao. Mara ghafla mume wake akaanza kugonga mlango sasa, akasema maskini ya Mungu, nitafumaniwa, nitafumaniwa hapa chap chap. Akaanza kumrekebisha mzee, anamrudisha sasa kwenye sofa. Mzee alikuwa hajiwezi, unaona, akamwekea zile ndizi mezani pale, akachukua na juisi chap chap, ajifanye kama mwema, akasema mzee, chukua chukua mzee, ila tutaendelea hivi hivi kila siku, tutaendelea hivi hivi kila siku na kufanyisha mazoezi, sawa? Tutakumwambia ni mazoezi, nilikuwa nakufanyisha mazoezi, usimwambie chochote, unanielewa? Basi mzee akaendelea kutafuna taratibu kandizi, huku anamsubiri mwanaye amwambie ukweli, maana amechoka manyanyaso ya kila siku, hata kama ni mazoezi, anatafuna ndizi. Mara ghafla mme wake huyu hapo kaja mpola mpola, akamkumbatia. Mme wangu, nimekumisi sana, I love you so much, I love you so much. Baba yuko poa mzee, mzee shikamo, uko poa mzee wangu. Sasa mzee alikuwa anamwangalia jicho la malienge malienge, ana siri, ameficha siri nzito, anataka iumbue sasa live leo. Mama anasema kiukweli mzee anaendelea vizuri, namfanyisha mazoezi kila kukicha, yani anakula kwa wakati, unaona matunda anakula, kila kitu anakula. Mzee anasema mwanangu, ndio hivyo hivyo. Mzee uko sawa? Baba mzazi anachekelea tu, anachekelea, anataka ongee ukweli. Ngoja tuone episode ya pili atalopoka ukweli au itakuwaje.